Naam, asante. Kwa maoni yangu ni kwamba lisiwe jambo geni kwa Wakenya, haswa mchakato huu wa tume ya uchaguzi na mipaka ambayo wameileta. Unakumbuka kwamba katika vipenge vyao cha mwaka ya 2011 walikuwa wamesema kwamba watahakikisha vikwazo vya kuhakikisha kwamba wanasiasa na wale ambao wanagombea viti zote sita lazima wakuwe na shahada, lakini uchaguzi wa mwaka 2013 haukutekelezwa. Basi wabunge wakaijadili wakasema kwamba mwaka 2017 tutahakikisha kwamba tumeitekeleza, na bado hawakuitekeleza. Kwa hivyo Wakenya na wale wanasiasa ambao wako na maono ya kuhakikisha kwamba wanaingia katika ulingo wa kisiasa, isiwe ni jambo la kushtukiza, kwa sababu limekuwa ni mchakato ambao sasa hivi umechukua karibia mwongo moja. Na kwa maoni yangu ni kwamba nakubaliana sana na Rogers pale ambapo anasema kwamba kuna viongozi wamepata kutawala bila kuwa na shahada, lakini pia nikiangalia kwa upeo mwingine ni kwamba tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale, haswa unakumbuka kwamba wakati mchakato wa BBI ulipelekwa katika wawakilishi wa wadi, spika wa National Assembly Bwana Justice Muturi alikuwa ameteta sana kusema kwamba mswada zingine imekuwa ni vigumu sana kuielewa na kuisoma kwa sababu kwa ule upeo ambao wanaandika ama tuseme drafting, na kwamba unapata kwamba wale kuna wawakilishi wa wadi kwamba hawajasoma lakini wako na upeo wa kuongoza. Lakini kile ambacho naona kwa mtazamo wangu mswada hii unaleta ni kwamba kuna ile tunasema kuhakikisha kwamba kuna mikakati ya kufuatilia ama kwa lugha ya Kiingereza bureaucracy, kwa sababu tumepata visa kadhaa wawakilishi wa wadi ama viongozi kadhaa pia katika eneo bunge na katika county huwa wanajadili mswada wa county assemblies kwa lugha ya Kimama, na unapata kwamba kuna vyombo vya habari pale wanashindwa kuelewa kwa sababu moja ama nyingine. Kwa maoni yangu unaleta manufaa na kwa njia nyingine pia italeta changamoto za kuwazuia wale ambao wako na uwezo wa kuongoza katika nyanja mbalimbali.